Mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu amefariki hii leo baada ya kugongwa na lori majira ya adhuhuri katika eneo la Buxton. Inadaiwa kwamba dereva wa lori hilo alikuwa na lengo la kutoroka ila hakufanikiwa. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, lori lililotekeleza ajali hiyo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi. Hata hivyo, maafisa wa polisi walifika katika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya mkoa wa Pwani almaarufu Coast General. Ajali hiyo imejiri siku mbili tu baada ya ajali nyingine iliyopelekea watu 7 kupoteza maisha yao katika eneo la Bonje, Mazera.
Yeye ni kana kwamba alikuwa yuko pale wale watu wa kuombaomba. Sasa alikuwa anajaribu kutoka wakati mataa yamewaka, yule jamaa akamvuta pale, akampanda juu na akakuwa anakimbia. Ndio tukamfukuza tukamshika kwa roadblock pale kwa maskara.
Maskara County wawe waangalifu sana hapa mahali, yani wasiache wasiondoke, yani kukakua bila yani afisa. Mapolisi pia wawe waangalifu sana hapa mahali, na pia madereva wa matrela wawe waangalifu sana wakipitia hii barabara, kwa sababu hii barabara ni watu wanashuka, kuna watu wanaenda poli, kuna watu wanashuka wanatoka huu mtaa wanaenda town, watu wanapitia sana nguu, alafu hapa mahali hakuna zebra crossing.
Ningeomba na sana na madereva wa malori wazidi kuwa waangalifu barabarani, manake huwa sana sana madereva wa malori na Nissan wana kiburi barabarani.
Ai, haiwezi kwa bumps. Ile ni high, pale ni highway bwana. Ni watu waangalie hao watu wa kuombaomba pia. Pengine kama watatengwa mahali kwao, maana katika mabarabara hivyo si sawa.